Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote.
Mama Simba.
Mama Dangote bwana, naye ameweza kuweka neno lake kidogo baada ya kuona Diamond yuko na chombo kipya. Mama Diamond
Nilikuwa nawaza baada ya kumuona Kushamte nikatia neno akasema anamsubiri mama naye atasemaje. Mama kama mama, mama mzaa chema.
wanasema mama mzachema.
Sasa naye atatoa neno gani, atatoa kauli gani kwa mwanae kwamba baada ya kuonekana ile video inasambaa na ukipita hivi kwenye mtandao kila mtu kwenye peji karibia watu wanamposti Simba, Diamond, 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 vitu kama vile. Je, mama atasemaje?
Kwani mama anaweza nali kwani mama alikuwa unadhani kwamba mama pia alikuwa ajui kama sisi?
Mama atafiki?
Lazima ajue.
Mama sometimes kuna vitu vingine asijue. Kama kikienda kabisa ikawa ni official, anaweza aka mama bana, mama kuna mchumba wangu hivi na hivi nataka nifanyie hiki na hiki na hiki.
Lakini kama wale,
Lakini kama ni hawa tu, sio lazima kila mtu umwambie mama sina chombo kipya, mama na nini.
lakini anasema Diamond mtoto wa mama.
Lakini sasa kuna vitu vingine haitaki kumwambie mama. Mimi naamini hivyo yeye mwenyewe kuna vitu vingine kwa sababu kama mama yake ashawahi kusema kwamba inakaa mpaka wiki mbili asijaonana na Diamond, hajanipigia simu, mpaka nampigia simu au yeye mwenyewe ananipigia simu ananiambia mama upo? Maana mambo mengi unaona, kwa maana yake kuna vitu vingine pia anaweza kumfanya Diamond mama ajui kwa sababu hawaishi wote.
Okay.
Hawaishi sehemu moja wote, kwa kila mtu anaishi sehemu yake. Kwa hiyo unaweza kwenda niende kwa Nasibu asili labda nisimkute, labda atakuwa ameenda kwa shughuli zake, vitu kama vile, labda ampigie simu.
Lakini mwanamke pia mpaka kuja kupostiwa hajatambulishwa kwa mama.
Ya, inawezekana. Kwani wewe hujawahi kuposti hata kamdada mdada hivi lakini ndugu hawajui, wakiulizwa vipi huyo?
Mpaka wakaanza kukuulizia kule kule juu kwa juu.
Wenyewe mbona kuna mposti sana huyu kuliko tuambie basi tujue ndo au ndo wifi. Una vitu kama hivyo kwa waga vinatokea sana. Yaani siwezani kama tu pap kashapata tu mwanamke hajamwangalia vizuri, hajamchunguza, kashamtambulisha kwa mama, kashamtambulisha kwa Uncle Shamte, na kwa sidhani kama yuko hivyo. Kwa hata kama kweli ni mchumba wake au mpenzi wake, kuna muda kwanza pale wa kula bata, kurelax nini, yaani mama hata hajui chochote. Unaona hata mama pia ameshangazwa tu kuona hii hapa picha. Unajua kama angekuwa amemzoea, yani tunamjua, hata comment kuja kupost post asingefanya hivyo.
Nakubali.
Lakini kwa sababu unakuta na wenyewe wameshtuka sema, "He, hapo ndo akampiga Nasibu ila wewe, nani tena huyo?" Mama kitu kipya hicho muda wote kunaweza katua. Mbona tuletea wazungu tena mwanangu? Tutawezana kweli? Mkwe wangu tutaongeaje? Mkwe sasa mamake na huyo mtoto anakuja kwa mama Dangote wanaongea nini?
Okay.
Mvurugu hapo manake bado vile mananili zile headphone zile Umoja wa Mataifa zinazotafasiri lugha zote. Inabidi Diamond amnunulie zile za kutranslate lugha zote, hata kama mtu anaongea kabila gani ila anasikia kwa lugha yake. Nasema okay, ya nimekuelewa, anakuwa anamjibu nao unaelewa. La sivyo itakuwa ni mtafutano.
Sasa Mama Dangote bwana naye ameposti video kama ambavyo sisi tumetoka kuposti YouTube.
Yep.
Alafu nakuja na kusema kwamba lion na kuweka simba.
Simba.
Ana maana gani huyu? Kwamba simba yuko mawindoni au simba?
Yuko anafanya kazi. Simba kama Simba hajawahi kufanya kitu cha ovyo ovyo. Simba kama Simba hajawahi kulegeza kwenye vitu anaposhikilia. Kwa Simba ni Simba kama siku zote. Kama umemkubali wewe mkwe.
Sasa kwamba jamani, simba ni simba tu. Halafu simba ni mmoja tu, Diamond mwenyewe. Kwa sababu kwamba tunaomba umtagi basi shemeji yetu mama mkwe, usitubanie. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani bado hujamjua, anaitwa Andrea Abraham Miss Memelody. Mwingine sasa kwamba Andrea huyo hii pisi, kwamba Andrea huyo hii ni pisi na nusu bwana. Wasa kwamba nikimtagi utanifollow. Yaani watu washageuza biashara.
Kama ni mtaji.
Nimtagi utanifollow.
Utanifollow.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sio Andrea huyo, huyo anaitwa Kasi. Huyu hapa wa Istanbul.
Okay.
Eti ni Kasi wa Istanbul. Huyo mwingine sasa kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho, wameshafika watu wa vichekesho.
Na matangazo ya waganga wamekaribia.
Sasa kwamba umeshajifungua au bado Mama Dangote? Mama Dangote anajifungua wakati analala chini kama mende.
Aliwaambia na aliwaambia ni mjamzito. Aliwaambia mimi ni mjamzito muda wote najifungua jamani.
Kwa sababu kwamba mama kuna mtoto amenataka kupoteza. Okay, anataka kupoteza maisha kwa ajili yako.
Kukupoteza.
Anasema kama simu kwamba kama kisa simu. Anasema tunakupenda mama, tunakupenda mama, kwa kweli hili sio poa kwa mzazi, hapa tunapita tu mama, acha roho mbaya.
Okay.
Okay, hawa ndio wanamkumbushia DSTV
Wanakumbushia wale matukio.
Wakina ICU yale.
ICU kule. Okay. Huyu mwingine anasema kwamba mchumba ukari balaa. Mchumba ukari balaa au ndo mchumba mkali.
Kali.
Anasema kwamba achana na hao wanaodisi eti mwanaume anayeramba lipsi ni mdangaji. Anasema kwamba hawajui kama ni swaga za Simba. Huyu hapa mwingine akaja
Shabiki hao mwanangu anatetea tu, yani wenyewe hawajui kumkosea boss, yani boss ndio asifiwe muda wote.
Kwa sababu kwamba ina maana Mama Dangote ndo na roho mbaya vile, na ndio maana Esima wako anaolewa na kuachwa. Wewe unapata hela uzeeni ni kwamba kupata hela uzeeni ni tabu sana.
Watu ni mambo sana.
Kaishu inaonekana Mama Dangote aje akaongelee.
Watu wanaamini yani, jua vitu vya haraka haraka. Ndio maana kama bora iwepo ile side to side, yani pande mbili. Huyu hapa kaongea hivi tumemsikia, huyu naye akaongea hivi tukasikia.
Hapo ndo tukaja na hitimisho.
Kwamba kumbe, lakini sasa ya kuhukumu pande moja ndio tulio wengi tunafuataga ile mtu wa kwanza atakayesema anasikilizwa. Alafu nakuta tena wa pili, kwa mfano hata kipindi cha Uchebe na Shilole, mpaka sasa hivi Uchebe hakuwahi kuongea chochote, lakini watu wakaamini kwamba alikuwa anamtesa Shilole, vitu kama vile. Yaani upande mmoja mtu akishasikiliza anataka hukumu moja kwa moja, lakini tunakuta sio hivyo, sio maisha halisi ambayo au ulioyasikia.
Kweli.
Kwa hiyo kuna huenda kuna vitu vingi ambavyo sisi hatuvijui ambavyo vilikuwa vinatokea kwenye familia, vitu kama vile, lakini watu kwa sababu tunawahi kushadadia vitu tumeshaamini hivyo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbona Povo kuna mtu amekuzuia kupata hela ndugu yangu? Ukiona mwenzako kapata, wewe pambana pia upate. Majungu ya nini? Pambana na hela yako. Kwa sababu kwamba huyu mama ni hatari sana. Hatokubalia mtoto wake atulie na mke mmoja. Huyu hasa kwamba kama mtu una mtaji mdogo sana na haujui nini biashara gani ya kufanya, basi njoo kwangu. Huyu mwingine hasa kwamba mama anasikia eti unamtesa mtoto, jamani, eti ni kweli au vipi? Hebu tujuze vizuri mashabiki wako, tupunguze pressure, maana mtaa wa pili wanaanza kukuchafua.
Wanatumia kama fimbo sasa kwamba Mama Dangote ana roho ambayo sio nzuri. Hatari sana, unakuta unachafuliwa mwisho wa siku mambo kwako yanakuwa hayaendi kwa sababu ya maneno ya watu, laana.
Sasa kwamba mama friji langu haligandishi, Baraka Da Prince amekuchafua huko. Jamani Mama Dangote usimpe kiki mama, mtumbue. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anawakumbusha kuwa BET Award ipo. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema Simba kama Simba, big sana Simba, kumekucha, nyumba ndogo, akatawala mashine. Kwa sasa kwamba Simba kama Simba, baby mamas namba 4 is loading.
Okay.
Baby mama namba 4 is loading.
Anakuja mtoto mwingine wa Mondi mzungu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.